Na hiyo ndio Kenya tunataka. Mmenikaribisha? Asante. Hata nimepata catch iko hapa chini. Amefinya macho nimeona. Tunataka tufinye macho na maendeleo, si ndio? Hapa nimesikia kuna sokoni inajengwa ama haijengwi? Kina mama hai, mtakuwa mnakaa smart. Ukikaa kwa sokoni ambayo iko na mvuli, hii jua ikuchapi ukachomeka mashavu. Si Ruto anapenda kina mama? Kwa hivyo hata ukitoka pale sokoni na yule anatoka benki, muko sawa. Yeye anahesabu pesa za nani? Zako wewe uliyepeleka wapi? Kwa hivyo Ruto anatuinua sote bottom up. Vijana hai, tufanye hivi. Kama kuna mtu ambaye ana maono makubwa sana hii Kenya yetu ni rais wetu Ruto. Na ukiona mtu anafanya mazuri, shetani hataki. Sasa tukileta leo pesa kuwajenga nyinyi, mwingine anauliza zimetoka wapi? Hiyo ni ungwana kweli? Atoe zake, aache sisi wenye tunataka muinuke tutoe zetu. Hatujaiba, tumeleta tu ze. Mimi nikiuza omena yangu pale, labda niuze miwa, niuze nduma, pesa ya mwenye ameuza nduma na mwenye ameuza gold inaitwa nini? Kwa hivyo hizi tumewaletea pia ni nini? Mujikinge vizuri kwa kuwa na pesa yenu, ndio muwe na ile pride yenu. Mtu akisema Ruto sijui nini, Ruto sijui nini, mwambie wewe leta yako, leta yako, si ndio? Sasa mi nasema Ruto ni two term kwa sababu amesimama na sisi kule Busia. Nilikuja kuhakikisha kama kweli anasimama pia na watu wa Voi. Amesimama na nyinyi, hajasimama na nyinyi? Hata nilikuwa Marsabit huko, kumbe alishafika. Yaani Ruto halali kwa sababu yetu. So wale ambao ni mdomo tu na ubaguzi na ukabila, mtu anaenda Amerika ambayo watu wanaongea Kizungu hawana ukabila, amepeleka ukabila mpaka Amerika. Ashindwe asishindwe? Ye yeah, hana aibu. Chake ni kudiscriminate na kubagua, mara mipaka, mara shareholders. Eh? Nyinyi si ni shareholders wakuu huku Kenya? Kwa hivyo sisi Ruto alifungua gate wazi. Hata nyinyi mkitaka muende tembeleeni Ruto kule State House. Hata sema ati wale Wadigo Wagiriama hawahitajiki huku. Bora wewe ni mu Kenya.